Wakala wa majani chai nchini KTDA umeanza mazungumzo na viwanda vidogo vya chai ili kupitia mikataba kuhusu huduma za usimamizi zinazotolewa kupitia usimamizi wa KTDA. Mkutano huo umeongozwa na mwenyekiti David Ichoho pamoja na washikadau na wakurugenzi wa viwanda vidogo vya majani chai kutoka Kericho, Nandi, Bomet, Kisii, Nyamira, Trans Nzoia na Vihiga. Kulingana na Ichoho, uhakiki huo utaboresha usimamizi wa viwanda vya majani chai. Katika mkutano wa siku 3 jijini Nakuru na wakurugenzi wa viwanda kutoka Kericho, Nandi, Bomet, Kisii, Nyamira na Trans Nzoia, mwenyekiti wa bodi ya majani chai nchini David Ichoho alieleza kuwepo kwa mpango wa kupunguzwa kwa ada ya usimamizi kutoka asilimia 2.5 hadi asilimia 1.5.
Entire factories from west of Rift came to start with the boards and the KTDMS to agree on a management agreement. And they have already agreed on one, and they have agreed on various parameters. The essence of management agreement is to ensure that we entrench the reforms that we already started through that instrument. It has provided a clear framework of how factory will be managed by the KTDMS and also the role of the boards.
Hatua hii inapania kufaidi viwanda na wakulima wa majani chai, huku washikadau pia wakikubali kupunguza muda wa makataa kutoka miaka 10 hadi miaka 5 ili kuwezesha uwajibikaji.
Most of the action that we are taking are intended to ensure that we bring costs down and ensure that we take more money to the farmers. We also want to ensure that we ensure that this sector is going to progressive and ensure that it will sustain it to a commercially sustainable business model.
Ichoho amesisitiza haja ya juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo amesema yalipelekea kupungua kwa uzalishaji wa chai nchini. Haya yanajiri baada ya kupoteza kilo milioni 100 za chai katika robo ya kwanza ya mwaka.
Given that we are the regulator and Section 34 of our Tea Act 2020 dictates that the factories develop a management agreement between the KTDMS for effective management. And we all know that we have been having the bone of contentions as in terms of finances and how much we can be able to sell our tea. And having achieved that, then we had to develop a process in which we are going to ensure that the effectiveness of the process is well defined.
Ichoho amesema pia viwanda vyote 37 vya chai eneo la Mlima Kenya na wakurugenzi 225 wa kampuni hizo walikuwa wamethibitisha muundo wa usimamizi wa KTDA. Ada ya usimamizi wa viwanda vya chai itapungua kutoka milioni 2.5 hadi milioni 1.5 na pia kuhakikisha mikoa yote ya chai inazalisha chai bora.